Hijabu ni lazima avae Muislamu tu au nani ambaye anapaswa hasa vazi hili la hijabu aweze kulitumia? Nani anastahiki kuvaa hijabu? Hii ndo swali langu ambalo kwako nalielekea sasa hivi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Swali lako mtangazaji lina majibu mawili. Kwanza, yani jibu ni moja, lakini kuna vipengele viwili. Kuna khasun na amun, kwamba kuna watu ambao wanahusika maalum kabisa, lakini kuna watu ambao wanahusika kwa ujumla. Tukizungumzia khas, tunakuja kwenye aya. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume kwamba awaambie wake zake, lakini pia awaambie na mabinti zake, lakini awaambie na wanawake Waislamu wote kwamba wafanyeje? Wajishushie shungi zao. Hii imewahusu Waislamu peke yao. Lakini pia kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Asma binti Abubakar wakati alipokwenda nyumbani kwake akiwa amevaa nguo ambazo ni nyepesi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Asma, innal mar'ata idha balaghatil mahida lam yaslih yura minha illa hadha wa hadha. Anaambia, e Asma, mwanamke, hakika mwanamke anapofikia kipindi cha kuingia kwenye period, yani anapoanza kuingia kwenye period, maana ni kwamba huyu keshakuwa. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa ameshafikia makamu, ameshakuwa tayari, yani tunaita kule nyumbani mwanamwari. Kwa hiyo mtu anapofikia ule uwanamwari ule, basi anatakiwa ahifadhike, yani ajihifadhie mwenyewe uso na mikono. Yani yeye alikuwa anaashiria, Mtume sallam alikuwa anaashiria uso wake na mikono yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana hiyo hapa inamaanisha kwamba wanaotakiwa wavae hizi hijabu ni wanawake ambao tayari washafikia kwenye kipindi chao cha kuanza kupata period, tena ni Waislamu. Hii ni khas. Lakini tunapoingia katika amun, kwa faida ya umma na kwa faida ya jamii, haimuhusu Muislamu peke yake. Kwa faida hii itawahusu watu wote, kwa sababu pale aya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba wavae wajishushie shungi wanawake ili wasipate kuudhiwa, unaonaje ikiwa mwanamke ambaye si Muislamu akawa amevaa mavazi ambayo yanaleta tashwishi kwa wanaume? Nadhani fitna itapatikana na maangamivu yatapatikana pia. Lakini kama mwanamke atakuwa amevaa nguo nzuri na akajishushia shungi vizuri na akajihifadhi vizuri, hata kama si Muislamu, faida itapatikana kwake, atakuwa ni mtu mwenye heshima. Halafu pia kwa watoto si lazima, kwa sababu hata katika nchi za Kiarabu utakuta mtoto mathalan kama pale kwenye msikiti wetu wa chuoni pale, utakuta mtu anakuja pale na watoto wake wa kike wa kiume, anawashika mikono na ingia nao msikitini siku ya Ijumaa. Kama leo nimeona anakuja nao pale watoto wa kike kawavalisha suruali na fulana za kawaida, na wala hajawavalisha hata hiyo hijabu yenyewe.
Naona hijabu
Lakini huyu mtoto atakapofikia kipindi cha ambacho ameambiwa Asma balaghatil mahidh, hapa sasa humuoni tena huyu.
tayari ameshafikia.